يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah shukran ya Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi at'amani. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehema mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli sallim alayhi. Allahumma salli sallim alayhi salawatullahi alayhi.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Abidau bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani falhamdulillahi alqadim alawwali wal akhir albaqi bila tahawlihi thumma salatu wassalamu sarmada ala nabii khairi man qad wahada wa ahlihi wa sahbihi wasallam sabila dini alhaqi khaira mu'tada. Wa ba'du faqulu bijudi ma'rifa miwajibi lillahi 20 sifa sallallahu alaihi wasallam. Hizo ni sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Nimesoma aya hii tukufu, na kama mnavyojua hiki ni kipindi cha Ramadhani, na hii ni Ramadhani chungu cha pili. Leo tuko katika darasa letu tukufu, darasa letu pendwa. Allah alijaza kheri na baraka tele. Tuombeni, semeni amin.
Amin ya Rabb.
Kisa changu cha leo nitadisia utukufu wa Ramadhani kuja katika miezi 12, kuja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhila za Ramadhani zilivyokuwa zina neema, zina baraka kubwa. Nitatoa kisa kimoja kifupi cha Osama bin Zaid, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semeni sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Akitajwa sahaba wa Mtume na mtume wake mnasema sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Osama bin Zaid, sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kuna wageni walikuja kusilimu pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wageni walikuwa watatu. Wageni hawa watatu waliposilimu hawana sehemu ya kukaa, hawana sehemu ya makazi. Osama bin Zaid aliwapokea wale, kwa sababu Mtume alisema nani atawastiri wageni hawa? Osama bin Zaid akasema mimi hapa nitawastiri wageni hawa. Wakakaa nyumbani kwake. Zaid alipokaa sasa, kimetokea vita vya Badri. Katika watu hao watatu hao waliosilimu, mmoja akachaguliwa kwenda vita vya Badri. Alipoenda akafa katika vita vya Badri, kwa sababu Osama bin Zaid akawa na wageni wawili. Sasa vikatokea na vita vya Uhud, akaenda yule mgeni wa pili, naye akafa katika vita vya Badri. Kafa nini? Katika vita vya Badri. Na mtu akifa vitani katika kupigana dini, vita vya haki, uaga moja kwa moja anaingia peponi. Si maneno yangu haya, ni maneno kutoka katika Qur'an tukufu na Allah mwenyewe tabaraka wa taala. Kupigana dini, kutetea dini. Kwa hiyo likabakia sasa yule mgeni mmoja wa Allah alikuwa anaishi katika Osama bin Zaid, aliishi zaidi ya mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja akafa tu kitandani na shahada zake. Osama bin Zaid akalala akaota sasa katika wageni wale watatu, mgeni mmoja yuko peponi ya juu kabisa. Wale walokufa katika vita vya jihadi wao katika level za chini, yule mwingine yuko level ya juu, na hajawahi kupigana jihadi wala hajawahi kwenda katika vita vyovyote vya Uhud wala vya Badri. Sasa ikampa sana shaka, ikamtia sana mushkili. Akalala tena siku ya pili, akaota tena vile vile, yule jamaa anakula vitu vya peponi, pepo ya juu kabisa, wengine wako level za chini chini. Akashangaa, akaenda kumuuliza Rasulullah, katika wale wageni watatu ulioniambia, Wote walifariki. Na Mtume anajua hilo. Ndiyo sasa shida nini, mushkili wangu uliokuwepo katika wale watu wawili wamekufa katika vita vya Uhud, mmoja kafa katika vita vya Badri na mwingine akafa tu kitandani. Mtume akamwambia, sasa kinachokushangaza ni nini hapa? Shangaza kwa nini wale wako katika pepo ya juu, ambaye amekufa kitandani na ambaye amekufa katika vita vya Badri yuko katika pepo za chini. Amwambia yule baada ya vita vya Badri kuisha aliishi mwaka mingapi? Ambaye aliishi miaka mmoja, baada hapo ndo akafa. Sasa wewe hujui hilo. Baada ya kuishi mtu mwaka mmoja anapata fursa ya Ramadhani. Ramadhani kuna siku moja, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadr khairun, ile aya ya kwanza niliyosoma kabla ya kisa hiki. Kwa hiyo yule kapata fursa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na Allah tabaraka wa taala kamjalia kuipata usiku wa Lailatul Qadr. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam. Kwa hiyo Ramadhani hii imekuja tuifanyie haki. Hatuwezi kujua kama Ramadhani nyingine tutafika, kwa sababu tupambanie, yani tufanye Ramadhani hii tuwe kama ya kuaga, kwa sababu yule hajajua kama atakutana na Ramadhani nyingine, na Ramadhani ndio hii. Huwe hamna mtu mwenye uhakika hapa kama Ramadhani yajayo atakuta. Kuna wangapi tumezika ndani ya mgongo wa ardhi na ambao Ramadhani yetu tulikuwa nao, Ramadhani hii hatuko nao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, utukufu wa Ramadhani ni mkubwa sana. Ukipata ule usiku wa cheo, basi minal faidhina, wewe moja kwa moja ni peponi tu, kwa sababu wenyewe wanasema ni usiku mmoja ni sawasawa na miezi 1000, kwa sababu miezi 1000 ni sawasawa na miaka 100 na kitu hivi. Kwa hiyo 100 na kitu ukipiga hesabu kama wewe umri wako ni miaka 63 kama alivyosema Mtume, umri wa binadamu wetu wa sasa ni miaka 63. Ukizidi hapo ni ofa kakupa Allah. Ukipata chini ya hapo ujue ndio umekadiriwa, ukizidisha ujue ni ofa bonus Allah kakupa. Sasa zile bonus akikupa kama miaka yako wewe ni miaka 63. Ushaelewa? Ukazidi tena miaka labda ukapiga 70. Zile Lailatul Qadr za nyuma zile za miaka 30, za miaka 20, za miaka 40 mpaka za miaka 70, ukipata zile unadhani uko wapi sasa? Uko mbali zaidi ya miaka 300 umeishi. Kwa hiyo umepata fursa pia kupambania na watu wale, watu wa zamani. Watu wa zamani waliishi miaka 300, waliishi miaka 400. Sasa tutawapata vipi katika kheri? Wao walikuwa wanafanya kheri miaka 100. Wewe umefanya kheri miaka 30, tumetangulia mbele za haki. Ndio maana Allah akakuletea Ramadhani, usiku mtukufu, usiku mmoja wenye cheo. Ukiupata ule minalfaizina. Allah tubariki. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazira, MashaAllah. Tukutane kipindi